Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni muda wa kuonyesha muonekano wa vitabu wetu vya Jipatie Amani ya Moyo. Hivi ndo kama vinavyoonekana hapa kwenye kamera yetu, na kama tunavyoviona vitabu vyetu ndo hivi hapa. Na sasa tumekaa na mfanyakazi wetu mmoja ambaye tunakwenda kumpa kitabu chetu cha Jipatie Amani ya Moyo, na atakwenda kutuelezea faida atakazozipata katika hiki kitabu. Karibu kaka. Taja jina lako.
Kwa majina naitwa Joseph Edward Matumba, mfanyakazi wa JR Mtita Buguruni. Hichi kitabu nimekipokea nikajifunze jinsi ya kupata amani ya moyo.
Tuelezee katika hiki kitabu kitakusaidia nini katika maisha yako ya kila siku?
Kitanifundisha kuishi na watu vizuri, kuwa na moyo wa kujitoa katika jamii na kusaidia watu mbalimbali, kuwapa jina la Bwana na wawe na amani katika mioyo yao.
Asante sana kaka kwa kupokea kitabu chetu. Tutaamini kuwa utakuwa balozi wa watu wengine na Mungu akubariki katika kazi zako.
Hakika nitakuwa balozi mkubwa na kusambaza injili ya Bwana katika Roho na Mtakatifu. Amina.
Asante sana sana asante.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kumpatia dada kitabu cha Jipatie Amani ya Moyo. Naomba ukichukue hichi kitabu. Kitabu hichi kitakusaidia wewe na jamii yako inayokuzunguka, kitakufanya uwe mtu mwenye amani, na kitakufanya uwe balozi wa watu wengine, kitakufanya uwe mtu wa kupendwa na jamii, na kitakufanya uwe mtu wa kuheshimika katika jamii. Umekipokeaje hichi kitabu?
Nimekipokea vizuri na nimepokea kwa furaha kubwa. Na mimi nitajifunza vitu vingi katika hiki kitabu.
Dada, unajisikiaje kukipata hichi kitabu cha Jipatie Amani ya Moyo?
Najisikia vizuri, nimefurahi na mimi nitajifunza vitu vingi katika hiki kitabu.
Unawashauri nini watu ambao hawajapata kitabu hichi?
Na washauri wakitafute popote popote kilipo, wakipate, watajifunza vingi vingi zaidi ya vingi.
Asante sana, Mungu atakusaidia. Kitabu hichi kitakufanya uwe mtu mwenye amani na kitakufanya Mungu akuongoze na uwe mtu ambaye unaheshimika katika jamii.